Kuna majina ambayo yanaimbwa yanatukuzwa, lakini ukija kuangalia timu nyingi za nje ambaye mchezaji ambaye zinamwangalia kwa ukaribu ni Clement Mzize. Na ukiona wale wenzetu wanamuona wanaona na kitu, maanake huyu ni mchezaji bora sana kwenye timu yako. Na ndio maana mimi nilikuwa nathubutu kukwambia huyu ni MVP wa Yanga. Kwa sababu gani? Hata hizo klabu kama Wydad, Zamalek, sijui wale Al Ahli Tripoli, Al Ittihad na timu nyingine nyingi tu na timu zingine za Ulaya huko, wameona kwamba huyu ni kijana mdogo ana miaka 21 kama sikosea ama 22, ambaye tukimchukua kuna vitu tukimuongezea atakuja kuwa hatari sana. Kuna kitu kidogo tu akiongezewa kwa nafasi anayoicheza yeye Clement Mzize, anaweza kuja kuwa mmoja wa wachezaji wakubwa hapa Afrika. Kwa to me naamini sasa ameshafanya kila kitu kwenye mpira wa Tanzania. Kwa hiyo kama alivyosema hapo, kwa ofa zilizokuja, kama yeye ataamua kuondoka, watampa uhuru wa kuondoka, itakuwa ni jambo zuri sana kwa taifa letu, kwa sababu nimeshuhudia kuna wachezaji wengi wamekuwa wakiwa na vitu vingi wakiwa hapa ndani, lakini wakiondoka wanabadilika. Hebu angalia miezi michache tu tangu Selemani Mwalimu aondoke, mwangalia anapocheza akiwa na kikosi cha Wydad, unamuona kabisa kuna mafunzo mapya ameyapata yeye kama striker, anaonyesha vitu vipya jinsi anavyocheza wakati huu. Mwangalie mtu kama Simon Msuva alivyotoka Tanzania akaenda Difael Jadida, baada ya hapo tukamuona kuna kitu kipya amekuja nacho kwenye mguu wake. Kwa mimi naamini Clement Mzize huyu ambaye tumemuona wa moto msimu huu, akitoka Tanzania akaenda kupata sehemu sahihi huko nje, sehemu ambayo wamepiga hatua kubwa kwenye soka kuliko sisi. Unajua, unapoizungumzia labda Misri, unapoizungumzia Morocco, kule hata zile timu ndogo zile Maghreb Fez, MC Oujda, zile timu zina wachezaji wakubwa. Yaani ni wachezaji ambao utawakuta Simba, utawakuta Yanga kwenye ligi yetu, utawakuta Azam, lakini kule ni zile timu ndogo. Ina maana unapokutana nao wanakutengeneza wewe kiakili, uamini bwana, mimi sikutani na mchezaji mdogo kila mechi, lazima utaonyesha kiwango cha juu. Kwa mimi naamini ni wakati sahihi wa Clement Mzize kuondoka Tanzania kwenda kutengeneza himaya ama heshima sehemu nyingine. Yeah.
Kuna wakati fulani Wydad walinusia nusia hivi kama kumtaka hivi, lakini inaonekana dau lake ni dogo. Unaweza kuhitaji kiwango gani cha kuweza kumuuza Clement Mzize? Ali Luambano.
Yeah, unajua huyu ni mchezaji ambaye ametoka kwenye timu za vijana, kwa hiyo Young Africans hawakutoa gharama kubwa sana kuweza kumpata, lakini pia kwa namna ambavyo performance ambayo amekuwa nayo Clement Mzize na performance yake pamoja na ubora wake umekuwa ukiongezeka siku hadi siku. Msimu wake wa kwanza ambao chini ya Nasreddine Nabi alifunga mabao 5, msimu jana akafunga mabao 7, msimu huu kafunga mabao 14. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mchezaji ambaye graph yake inapanda. Lakini pia kitu kingine ambacho Clement Mzize yuko nacho ni aina ya washambuliaji wachache sana ambao wako barani Afrika kwa siku za hivi karibuni. Powerful, ana uwezo wa kufunga, ana speed. Kwa hiyo ni washambuliaji wachache sana ambao utamkuta kwamba ana uwezo wa kufunga, ana speed na ana power. Yaani ni wachezaji aina ya kina Fiston Kalala Mayele ndio washambuliaji ambao wako wa namna hiyo. Wachezaji wengi ambao tuko nao ni wachezaji ambao ni finisher mzuri lakini afanye movement nyingi. Lakini kwenye soka la kisasa inataka striker ambaye ana uwezo wa kucheza kwenye aina zote za soka, kwa maana kwamba ukitaka kucheza labda kwenye 4-2-3-1 ana uwezo wa kucheza kwenye mtindo huo. Ukitaka kucheza labda tunacheza kwenye 4-4-2 ana uwezo wa kucheza na striker pacha akacheza kama namba 10. Ukitaka kucheza pia hata kwenye 4-3-3 ana uwezo wa kutokea pembeni na bado akadeliver kitu bora. Lakini pia ni mchezaji ambaye ukitaka kumtumia kwamba nataka nacheze na mshambuliaji pekee, kwa maana nataka nicheze na lone striker, ana uwezo wa kucheza kutokana na kwamba yuko powerful, ana uwezo wa kuhold mpira, ana uwezo wa kuwasubiri wenzake ili afanye link up. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye tuna washambuliaji wachache sana barani Afrika wa namna hii. Washambuliaji wengi ambao tuko nao Afrika ni aina ya kina Peter Shalulile ndio wako vile, wakina Wessam Abou Ali ndio washambuliaji ambao wako nao. Lakini washambuliaji aina ya kina Fiston Kalala Mayele ambaye ana speed, ana nguvu, ana uwezo wa kufunga, ndio aina ya wachezaji ambao ndio aina ya mchezaji kama Clement Mzize. Kwa hiyo kwa Young Africans wao wanachokwenda kupima mshambuliaji kama huyu barani Afrika tunampata kwa kiwango gani, wao pia wanaweza kupata hiyo bei ambayo inaweza kuwa ni bei sahihi ya Clement Mzize, ili isiwe bei ambayo itazuia watu kuja kufanya biashara, lakini pia isiwe bei rahisi ambapo Young Africans pia itawasumbua kwenda kutafuta mbadala wa Clement Mzize. Maana yake kwenye biashara yoyote ambayo unakwenda kuifanya, unapouza mchezaji, maana yake unafungua mlango wa kwenda kusajili mchezaji mwingine. Unapouza mchezaji aina ya Clement Mzize kwenda kwenye vilabu vingine, wewe hicho kiwango cha pesa kina uwezo wa kwenda kumpata mchezaji wa aina ya Clement Mzize au ambaye atakuwa zaidi ya Clement Mzize au chini kidogo ya Clement Mzize, alafu mkaja mkamwongezea kitu akaja kuwa bora na kuja kuwasaidia. Ndicho kiwango ambacho Young Africans wanaweza kwenda kukipanga, kutokana kwa siku za hivi karibuni Young Africans na uongozi wao wanajua bei za wachezaji wa Afrika ni namna gani ambavyo wanaweza kwenda kumsajili mchezaji wa bei wa Afrika. Kwa hiyo kwangu mimi siweki kiwango kama ambavyo swali ulikuwa umeniuliza, lakini wao wenyewe wanajua kabisa kwamba tukimuuza kwenye kiwango hiki tunaweza kwenda kupata backup au tunaweza kwenda kupata replacement ya mtu kama Clement Mzize.
Sawa, huyo ni Ali Luambano akijibu swali la Rehema Nangu. Lakini pia kuna kitu ambacho nataka kujua, pengine Clement Mzize, mechi ya Simba na Yanga jana inaweza kuwa imeongeza thamani yake sana.
Yeah, kwa mchezaji yoyote kwenye michezo mikubwa kama hii huwa inakwenda kuongeza thamani, kwa maana kwamba watu wanakwenda kuangalia, yes, ni mchezaji mzuri, amecheza vizuri dhidi ya Kenya, amecheza vizuri dhidi ya Pamba, lakini kwenye michezo mikubwa anaweza kuperform. Mwayombo alikuwa anazungumza hapa kwenye hizi mechi za Simba na Yanga ndipo ambapo anaweza kwenda kumuona mchezaji mkubwa, lakini kwa wenzetu ambako wanakwenda kucheza kuna mechi nyingi ambazo zina uzani sawa au zina uzani kidogo wa intensity tofauti na Simba na Yanga. Labda kwa mfano unaenda kucheza Morocco, mechi kati ya Raja Casablanca dhidi ya FAR Rabat ni mechi kubwa, ni mechi ambayo ina ushindani wa kutosha, japo sio dabi, lakini ule ushindani ambao unakwenda kukutana nao ndio ushindani ambao unakutana nao kwenye michezo mingi ya ligi kuu ya Morocco. Unapokwenda kucheza mechi ya labda ya Wydad pamoja na RS Berkane, sio dabi, lakini ni miongoni mwa michezo mikubwa sana ambayo inakwenda kupima ubora wake. Kwa hiyo watu wanakuja kuangalia, yes, huyu ni mchezaji ambaye ameperform vizuri zaidi kwenye michezo ya kawaida. Vipi kwenye michezo mikubwa ana uwezo wa kwenda kuperform? Unakwenda kukutana na ile performance ambayo Clement Mzize amekwenda kuiproduce siku ya jana. Kwa hiyo unakuwa huna wasiwasi, kwa maana kwamba hata akija kwenye ligi yetu ana uwezo wa kuja kuperform kama ameweza kuperform vile kwenye game dhidi ya Simba Sports Club, Simba ambao walifika finali ya CAF Confederation Cup, ameweza kuperform hivi, basi hii ndio tabia yake, ana uwezo wa kuperform pia hata kwenye ligi yetu. Lakini pia ile sio performance ya kwanza kubwa kwa Clement Mzize kuweza kuionyesha kwenye mchezo mkubwa. Ameshafunga Azam FC kwenye mchezo mkubwa, amesha perform na ameweza kufunga, aliassist mabao mawili kwenye ushindi wa mabao 5-0, 5-1 dhidi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana trend ya kufanya vizuri kwenye michezo mikubwa. Kwa hiyo hata kwenye mchezo wa jana amekwenda ku add value, lakini pia watu wakienda kufuatilia makablasha wanakuja kugundua kwamba ni mchezaji ambaye ana trend ya kuperform vizuri kwenye michezo mikubwa.
Sawa, huyo ni Ali Luambano. Dakika zimesalia 12 kwenda kutoa tena mzigo ile gawio pamoja na marejesho ya Mshua. Kumbuka huu ni mwezi ambao tunasema Mshua anarejesha na kutoa magawio chap chap, na hii ni wiki ya lala salama. Kwa hiyo mzigo unatoka mrefu kweli kweli. Sasa kupitia Vodacom bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 4 lipa kwa M-Pesa, chagua namba 4 tena weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, unaingiza namba ya kumbukumbu ambayo ni 333 ama neno bongo, weka kiasi buku, alafu ingiza namba yako ya siri pale kuruhusu mwamala huo kuweza kutoka. Wale wa Yas, shika simu hapo ulipo, bonyeza nyota 150 nyota 01 alama ya reli, chagua namba 4 lipa bill, chagua namba 3 kisha weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, ingiza namba ya kumbukumbu 333 ama neno bongo, kiasi unaweka buku, alafu unaingiza namba yako ya siri pale kuruhusu mwamala kuweza kutoka. Airtel ni nyota 150 nyota 60 alama ya reli, bonyeza namba 5 lipa bill, bonyeza namba 4 weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, alafu unaingiza namba ya kumbukumbu ambayo ni 333 ama neno bongo, kiasi buku, then unaweka namba yako ya siri pale. Then kupitia Halotel ni nyota 150 nyota 88 alama ya reli, chagua namba 4 lipa bill, chagua namba 4 tena weka namba ya biashara ambayo ni 553111, alafu utaingiza namba ya kumbukumbu ambayo ni 333 ama neno bongo, kiasi ni kile kile buku tu, alafu unaweka namba yako ya siri pale, mambo yanakuwa mazuri kweli kweli.